Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tunaona hapa roho ya wepesi, kinyume chake ni roho ya uzito, na roho ya uzito ni silaha shetani anayoitumia, tena ni silaha ya karibu sana kwake kuleta roho ya ucheleweshwaji. Kwa hiyo unapoona ndani yako kuna roho ya ucheleweshwaji, uwe una uhakika karibu yake utaona kuna roho ya uzito. Na ndio maana Daudi akaomba roho ya wepesi, ili baadhi ya vitu ambavyo yamkini vingeweza kumsumbua visimsumbue, kwa sababu alikuwa akihitaji roho ya wepesi. Na ndio maana akasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, lakini unitegemeze kwa roho ya wepesi, ili pasiwe na roho ya ucheleweshwaji wa jambo lolote. Nataka niongee na we mtu mmoja unayenisikia wakati huu asubuhi ya leo. Yamkini ndani yako kuna roho ya uzito. Roho ya uzito imelenga kukuchelewesha, na ndio maana utakuta katika roho ya uzito kuna mambo huwa hayaendi. Unajikuta tu unapata uzito wa kufanya jambo la kimaendeleo, jambo ambalo unatakiwa ufanye ili uweze kunufaika. Unataka kufanya leo, lakini unasema nitafanya kesho. Roho ya uzito huwa inaambatana na hali ya kuahirisha sana. Hiyo roho lengo lake ni roho ya adui, lengo lake ni kukuchelewesha mahali unapotakiwa uende leo, mahali ambapo unatakiwa ufanye kazi leo, unafanya kesho. Kwa kitu cha kumaliza mwaka huu ambacho ilibidi ukipate mwaka huu, huwezi ukipata mwaka huu, kwa sababu unajikuta unachotakiwa kufanya mwaka huu, unachotakiwa kufanya leo, unachotakiwa kufanya wiki hii, unafanya wiki ijayo ama wiki mbili zijazo. Yamkini kuna mtu mmoja ninaongea naye wakati huu na Roho wa Bwana anamhudumia wakati huu. Ndani yako kuna roho ya uzito wa mambo muhimu, na unajikuta tu uko mwepesi kwa mambo fulani hivi ambayo muda mwingine anakuwaga ni ya uharibifu, uko mwepesi sana. Na ndio maana utanielewa, kuna mtu mwingine ataangalia TV, ataangalia program nyingine, akishika Biblia analala. Atasema okay, nitakaa nitaangalia mpira kwa dakika 90, nikiomba naomba dakika moja, nimechoka. Vyote hivyo ni roho ya uzito, lengo ni kumchelewesha mtu. Nataka niombe siku ya leo, ikiwa ndani yako kunayo roho ya uzito, Bwana akutegemeze kwa roho ya wepesi. Watu wengi wanapitia changamoto kwenye uzito wa maombi, kwenye uzito wa kutafakari neno. Unakuta anatembelea uzito katika hali ya uchumi, hamna wepesi. Unajikuta kuna hali ya kustruggle sana. Unakuta kuna uzito wa mambo ya Mungu, anatamani kutoa, anapata uzito tu. Anatamani kutoa zaka ama fungu la 10, anapata uzito. Mambo yale yote yaliyobeba baraka kwake ni uzito tu. Anataka kusoma, kusikiliza ibada, Anza Siku na Bwana, ni uzito tu. Yaani hata mwingine huwa anasikiliza hafiki mwisho, ana struggle, ana struggle, anafika hafiki mwisho, anaendelea tena baadaye, yaani mpaka Anza Siku na Bwana dakika 10 na ama dakika 20, unakuta anaisikiliza kwa saa zima, anaenda kwa break nyingi sana. Mwingine anafungua. Mtu mmoja kaambia mchungaji, yani nina uzito, ninafungua tu lakini siwezi kusikiliza. Lakini angalia, hakuna aliyeshuhudia uzito halafu mwisho asikutane na uharibifu. Kila jambo ambalo shetani aliwekea uzito leo, kuna uharibifu ameutegesha, kwa sababu ule uzito una sababu. Ukiona una uzito wa kusoma neno, kuna sababu mbele ya safari. Ukiona kuna uzito wa kuomba, kuna sababu mbele ya safari. Ukiona kuna uzito wa kutoa sadaka, uzito wa kutoa fungu la 10, uzito wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, kuna uharibifu mbele unakuja tu. Kwa hiyo unapomsihi Roho Bwana asubuhi ya leo akutegemeze kwa roho ya wepesi, ni kitu kikubwa sana. Daudi alikiona hicho alivyomtenda Mungu dhambi, kati ya vitu ambavyo Daudi hakuwa radhi kuviachilia kwamba vipite ndani ya maisha yake viondoke, basi ni roho ya wepesi. Akamng'ang'ania Mungu akasema, hii roho ya wepesi unitegemeze nayo, usije ukaondoa. Kwa sababu Daudi angeondolewa roho ya wepesi, asingeweza kurudi katika mkono wa Bwana, asingeweza kutengeneza. Kuna mtu mwingine anatenda dhambi, anatamani atubu, lakini hakuna namna, wepesi haupo.
Anaomba tu, anaombaomba tu, yeye mwenyewe ndani anashuhudiwa, hapa hamna nilichokifanya, anasema wacha nikalale. Kwa hiyo unajikuta kuna namna unahitaji wepesi kwenye mambo yako, sio ya kifedha tu, sio ya kiafya tu, bali hata ya kiroho. Kuna hali ya wepesi ambayo unahitaji. Nataka niombe mbele za Bwana wakati huu, na Bwana anaenda kukutegemeza kwa roho ya wepesi. Na mtu mmoja anaweza akawa ananielewa akalichukulia jambo hili kama serious case ndani ya maisha yake. Kama wewe unayenisikia wakati huu unaona kabisa ni roho ya Bwana anaongea na wewe, hakikisha unalishughulikia hilo jambo kwa nguvu iwayo yoyote, tena kwa nguvu isiyo ya kawaida. Hakikisha ndani ya maisha yako kuna wepesi. Yaani ukitaka kuomba uombe, ukitaka kusoma neno usome neno, ukitaka kutafakari neno utafakari neno. Chochote unachotaka kukifanya ambacho ni manufaa kwako katika ulimwengu wa roho na wa mwili kifanyike. Kuna mtu mmoja akanishuhudia akaniambia, nimefungua duka langu, nimepata uzito, nimemweka mdada auze hapo, siwezi hata kwenda hapo, nina uzito sio wa kawaida. Ujue adui anataka kukumaliza tu. Haiwezekani ufungue program halafu ushindwe kuisimamia, ushindwe hata kwenda kwenye hiyo program. Ujue adui amelenga kukuangamiza. Kwa hiyo nataka nene nikaombe kwa ajili yako, na hiyo roho ya uzito itakuvuka kama vazi, utajikuta umetegemezwa kwa roho ya wepesi. Na kama unadhani ya kwamba Bwana anasema na maisha yako, ukiwa ndani yako unashuhudia, ndani yako unaona Mungu anaongea na maisha yako, na unasema pastor, hivi unavyoongea ni Bwana amekutuma kwa ajili ya maisha yangu, basi hakikisha unaishika sadaka yako, unaenda mbele za Bwana, unaiachilia sadaka, unamwambia Mungu, ninaomba kupitia sadaka hii hali ya uzito iniondoke, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Mimi sijajua unapitia uzito kwenye kona ipi, lakini kama kuna mahali pana uzito, wewe una uhakika huo uzito mbele yake umebeba uharibifu. Unaweza ukaukimbia uharibifu kwa kumsihi Bwana akutegemeze kwa roho ya wepesi, na kwa kuishika sadaka yako kumwambia Bwana, ninaomba neema yako ya wepesi, sadaka hii ikasimame kama kielelezo. Lakini pia ukumbuke haiwezi kawa ya kawaida. Kama Roho Bwana anakushuhudia ndani yako kwamba huu ni ujumbe wako na uzito umekushikilia kwa muda mrefu, wewe una uhakika kuna vitu pia bado vitaendelea kwa katika hali ya uzito, kwa inabidi uvishinde wakati huu. Mimi ninaomba, lakini adui anaweza akakuzuia usitoe sadaka. Adui anaweza akakwambia no, usitoe. Kwa sababu gani? Anajua sadaka itapiga kelele kinyume na uzito, na utategemezwa kwa roho wepesi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho sadaka ina nguvu sana, na sitaacha kuihubiri nguvu ya sadaka. Soma maandiko, utakuta Mungu anadimandi sadaka kwa sababu ya kuachilia vitu, kuweka ukumbusho. Anasema sadaka ya Kornelio imeweka ukumbusho katika kiti cha enzi. Kwa hiyo hiyo sadaka inakaa kwenye kiti cha enzi kama ukumbusho, ikiwa na ajenda. Hakuna sadaka isiyokuwa na ajenda. Hiyo ajenda ya wepesi na sadaka yako katika kiti cha enzi itadimandi wepesi, kwa sababu ndani ya kila sadaka kuna ajenda. Hakuna sadaka zilizokaa kwenye kiti cha enzi ambazo hazina ajenda. Kila mmoja alipotoa sadaka, yamkini ulitoa kwa upendo, huo upendo utakaa kama ajenda kwenye kiti cha enzi. Ulitoa kama sadaka ya kutoka kwenye uangamivu fulani, roho ya uzito uingie kwenye roho ya wepesi, hiyo sadaka itakaa kama ajenda. Kwa hiyo usije ukaacha kutoa sadaka, ukaacha kusimama na kukemea na kukataa uzito, kwa maana kila uzito mbele yake umebeba uharibifu. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa neno la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unamtoa mtu mmoja katika uzito na unamtegemeza kwenye roho ya wepesi. Ninaenda kinyume na roho ya uzito kwenye kusoma neno, roho ya uzito kwenye kuomba, roho ya uzito kwenye kutafakari, roho ya uzito kwenye kutoa sadaka, roho ya uzito kwenye kutoa fungu la kumi, roho ya uzito kwenye kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Mungu aliye hai, roho ya uzito kwenye uchumi, roho ya uzito kwenye afya. Mungu aliye hai, natamka roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Ninatamka asubuhi ya leo, Bwana kutegemeza kwa roho ya wepesi. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Pokea wepesi wa maombi, pokea wepesi wa kusoma neno, pokea wepesi wa kutafakari neno, pokea wepesi wa kutoa fungu la kumi, pokea wepesi wa kutoa sadaka, pokea wepesi wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Pokea neema ya wepesi katika uchumi wako, Wepesi wa kulipa madeni unayodaiwa, wepesi katika amani ya moyo wako, wepesi katika kila jambo lililobeba baraka kwa jina la Yesu. Ninakutenga na roho ya uzito, ninakutegemeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa roho ya wepesi. Natamka utegemezwe leo, ninatamka kutegemezwa kwako Baba. Asante kwa neema na rehema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako, na utakapoiachilia sadaka yako uje inbox uniambie ya kwamba hii ni sadaka ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi. Alafu nitatamka neno, alafu ile sadaka na neno nitakalolitamka pamoja na maombi yako yataenda kuwekwa kwenye hazina katika kiti cha enzi, na hakika utaona wepesi wa mambo mengi ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.